Muza maiti, muza maiti, oh muzo, muza maiti, muza maiti, oh muzo, muza maiti.
Oi, vipi manega? Are you understanding? Mimi nimeona kama nyinyi ni masela wenzangu, nijaribu kuwaepusha kidogo, sababu ni mgeni. Sawa bwana, mimi msela mpya kwenye hii maya. Kwa hiyo nikaona huku mnapokwenda wanangu sio pazuri. Amishpuli sio mtu mzuri, yaani hapo katega mabomu kama yote. Na hiyo nyumba mnaotaka kwenda nyinyi katega mbigili kama zote, mkikanyaga tu nyinyi hamna naweza kalanda. Lakini kwa kuwa mimi mwenyewe zile tikeli sizifagilii, nikaona bora niwachane nyinyi wanangu. Huku mnapokwenda sio bora, mgeuze mrudi nyuma wanangu.
Kweli wewe mwanangu ni msela mpya, unaongea mbombo ngafu tu, hata sikuelewi kicha wangu, au sio bwana? Maisha vita, dunia uwanja wa mapambano, au sio bwana? Na sio kwamba tunaenda kinyonge mjomba, si tunatemea kinga hii hapa hii, umeona hii?
We zombi, haujui.
Wenderoza, umekutwa na nini? Tulia basi uniambie. Sasa unavyokuwa hivyo mimi nitakuwaje?
Dada, huwezi amini. Kuna jambo la ajabu sana nimeliona. Huwezi amini. Pashambe.
Eh? Pashambe kafanya nini? Nakuuliza. Muuaji? Mtu wa kuyayuka? Au kisa jicho damu kila siku? Tatizo nini? Sasa nisikilize Ndeloza. Mara nyingi mdomo huponza kichwa. Ila kwangu mimi mdomo utakuletea umauti. Tena jiheshimu afu niheshimu. Huyu dada akafanya nini?
Sioni.
Umeona? Msinichukulie poa. Mimi nakuelekezeni kama wanangu. Huko mbele hamwezi kutoboa zaidi ya njia ngumu. Sasa nyinyi nakwambieni kwa sababu hata mimi wanachokifanya wale sikikubali, ndio maana nakuelekezeni nyinyi wauni wenzangu. Na nimelikubali tagi lenu. Kule sipo. Mbona nilichokuonyesha mapema unacholingia hiki? Nacho mimi unasemaje? Mimi saizi ningekuwa nishawaua nyinyi. Sababu nimewekwa hapa kama mlinzi. Ningededisha wote mngekufa kama kuku.
Mimi nikuombe kitu kimoja. Namhitaji mke wangu. Naomba unisaidie kwa namna yoyote nimpate mke wangu.
Oya, huyu mwenzenu vipi? Ona nyie kidogo sura ya kazi, lakini wewe anapaka paka poda polini, unaenda kumkomboa mtu umepaka paka poda kama hivyo. Njia ngumu unaambiwa unapaka poda. Huko hakuna mkeo. Huko wanaishi watu wawili tu na mgonjwa mmoja. Wewe unapaka poda hizi nini manjano haya, kilemba hichi. Unayaweza eh? Utaolewa mwanangu.
Kwa babu, wakati mwingine utambue kwamba unaongea naye mwanaume mwenzio.
Unaleta urembo, unataka urembo eh? Oya, utachezea babu. Kuwa makini siku nyingine. Sipake oya, sipake poda wewe. Hizi shughuli za kiume mzee. Ni wanangu tutafika kweli? Mwenzako kule hivi, we huku hivi.
Utatimiza majukumu kweli? John Liver. John Liver. John Liver. Ngoja dawa yako naijua eh.
Mvua! Mvua!
Hakuna mvua bila radi. Tulia. Tula wena, tula mshindo. Vipi? Fahamu zako zimerudi?
Kwa mbali. Zinarudi sasa. Yeye na ya maji ulionikogesha. Ila ninachokumbuka mimi mara ya mwisho kama nilikomba kitu hivi. Nani kama nani kipinchi. Bangi sijui nilikomba nikavuta ndio nakumbuka. Lakini kichoendelea hapo sikumbuki, mbona niko chini hapa?
Sasa hicho kijiti ndo kilichokulaza wewe hapo.
Jamani, nimeshafeli hapa, nimeshayumba. Je, ameniona bosi?
Oya wanangu, ishakuwa noma hii. Oya, umeona kabisa baharia yule pale kachukua tu kinga yetu tunaoitegemea, yani kiwepesi tu. Oya, bi mkubwa wako wenyewe hajatupa kinga yoyote mwanangu, yani hapa yenyewe tupo weupe, hatuna nguvu ya kwenda tena huko. Oya baba, tujichenge turudi.
Oe, mbona hamna roho za kiume? Hivi mnakubali vipi yani kwamba kuweza kutaka kurudi? Mnataka kurudi ili iweje? Mshajisahau kabisa kwamba kwa tunafuata kitu gani? Wewe si una maiti ya dada yako unatakiwa kaikomboe kule. Na wewe si baba yako umesema yuko huko? Sasa nini mnataka kurudi? Sikilizeni niwaambie ndugu zangu, mimi sirudi mpaka nihakikishe mke wangu nimemtia mikononi, ndo nitageuza.
Oya mwanangu MC, yale maneno aliongea yule jamaa kama ana kitu hivi. Alafu au kama ujue yule pale anaonekana kabisa kama mtoto wa mama, sura yake yenyewe imekaa ile kilonyalonya, alafu aonekane kama yeye ndo mwenye moyo kuliko sisi. Wakati sisi masela ujue familia yangu. Alafu kama unavyojua huko mjini tushacha visanga kibao. So kweli. Oya, tuingie huko huko tukapambane damu yangu.
Imeisha hiyo baba.
Twenzetu.
Kwa hiyo hata kumbukumbu huna. Bosi wako alikuja hapa na yeye akagongea kijiti. Kavuta, mwisho wa siku na wewe ukamwagizia eti oh, niwekee maji ya kuoga. Tumbo tu hilo. We mtoto mdogo.
Hasa kwa choo gani? Cha huku nimwambie yule aniwekee maji. Jamani, mimi nimeyatimba. Wenyewe wanasema nimeshayatimba.
Hata bosi wako alipokuwa amevuta hapa, tunaenda kulinda mpakani. Kwenye kutua katua vibaya. Kajikuta kadondoka kwenye jiti, kichwa di. Dishi limeyumba kule limeelekea kazi mzumbwi. Mpaka sasa hivi kalala. Na kichonifanya mimi nirudi huku, mindumu yangu iko ndani pale, nikasema nikusanye kusanye, mimi siwezi kukabila ku smoke mawida. Vipi? Nikunyongee msokoto ucelebrate?
Sikia wewe. Mimi nakuona wewe umenuia kuja kutuvuruga tu, kuja kututibua akili zetu. Imradi mambo yetu yakwame. Haya, hapo takumuua bosi wangu, umempiga katika mti. Alafu unasema sio ndumu, wewe sio mtu mzuri. Sikia, achana mimi.
Sio hivyo, sio muoga. Sawa eh? Sio muoga sana.
Furaha yangu ni kuona macho yangu yamerudi tena na yanaona mwangaza mkubwa. Yaani kiukweli na kuona hivyo ulivyo. Ila hofu yangu ni kurudi katika ule mji. Narudi vipi na naingia vipi? Hilo ndio linaloumiza kichwa. Karibu mume wangu mdogo.
Shemeji.
Kijana, ni nani ambaye ana ugonjwa wa upofu?
Mwenye ugonjwa wa upofu ni yule pale shemeji yangu, yule kule.
Sasa mbona yule anaona?
Kiukweli mwenyewe nashindwa kuelewa hapo nini imetokea hapa.
Basi sawa, inawezekana kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumpa afueni na kumrudisha katika hali yake ya kawaida, lakini pia huenda pengine alikuwa sio kipofu, bali alikuwa anakutania kama shemeji yake, kwa sababu katika dini mashemeji kutaniana ni kawaida, ni kawaida sana. Basi niwatakie maisha mema.
Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio kazini. Yeah.
Oi, oi. Kalinye, kalinye. T K hey. Vipi mwana yetu?
Alafu sikiliza sote tumekupa sifa ya umwehu, basi unatufanya sisi sote wa mwehu tu. Kila muda unatupiga piga mikelele, yaani unaongea unachokitaka wewe vipi babu?
Hip hop Black America.
Alafu sikia. Tutakorofishana na tutabadilikana sasa hivi. Kuvuta uvute wewe, mimosho niwekee mie vipi? Unanipumuliaje sasa?
Sawa, nimekuelewa John River. Kuna kitu kidogo nilikuwa nataka nikuulize. Hivi unajua sehemu yenye ubanda watoto wakali Totos?
Banda?
Unapopatikana chura nini?
Huko ubanda mimi mgeni maeneo hayo sipajui huko. Kwani ndo kupo wapi huko?
Lakini Totos unataka?
Sikia nikwambie ndugu yangu. Totos sio kama staki. Huko nilipotoka na mke huko. Kwa hiyo kama ukinipa mke mwingine niishi vyema hapa nilipo, sawa tu, yote heri.
Bana, shehe bana, naomba unisamehe sana shehe wangu kama nitakuwa nimekuuzi, maana nimeenda kutoa mbali, nimekuleta hapa, alafu mtu mwenyewe umemkuta anaona. Yaani nashindwa kuelewa. Mwenyewe niko katika sintofahamu kwa sababu nilimwacha kwenye hali ya upofu na alikuwa haoni kitu wowote mbele. Na shaka tunafika tu hapa anatuona na anatupokea kwa maneno. Yaani kitu hicho mwenyewe kimenishangaza sana. Naomba unisamehe.
Nikutoe hofu katika hilo. Unajua roho za binadamu wala hazifanani. Kwa hiyo mimi roho yangu siwezi nikachukia kwa jambo kama hilo. Kwa nini nichukie kwamba mimi sikupenda shemeji yako apone? Hapana. Na Mwenyezi Mungu anapotaka kuleta neema yake huwa hatumi barua. Kwa hiyo pengine wewe wakati unatoka, Mungu naye huko analeta neema zake.
Sawa, mimi mwanangu mpaka nakuuliza hivi kwa sababu nina upi na upiu. Kwa hiyo ninachokitaka, kuna sehemu kidogo nitakupeleka ukaone Totos aina zote, yani chura kama wote.
Sasa au chura ni Totos hao?
Totos wakali.
Bado kumbe tupo ndani ya mchezo, eh?
Kuna design zile.
Chongoko.
Kuna design za kulala.
Hayo Maria Rosa hayo.
Maria Rosa. Matikiti maji. Elewa eh?
Hayo mastopa hayo.
Matango pori yapo. Kwa hiyo mwanangu, mimi leo nataka tufanye surprise, tutoke twenzetu.
Haipingwi hiyo, ikatai. Yechu yechu baharia, tunacheza umo umo tu, sisi tunatambaa na lami. Alafu nataka nikakuonyeshe michezo huko ninapokwenda huko. Nataka nikamwage razi hatari huko. Yaani nikuonyeshe ninavolandalanda na mistari na mihemo hapo na pale. Ila kuna kitu kimoja.
Mimi wala sijachukia, kwa sababu hata dini yetu inasema la takrabu wala tahzanu, usikasirike wala usihuzunike. Kwa nini mimi nihuzunike? Hususan Waislamu hatutakiwi kuhuzunika wala kuchukiana. Hivyo nikuambie tu jambo moja, mimi nimekusamehe na wala hujanikosea, na kama ungenikosea ningekwambia tuelekee msikitini.
Sawa shehe wangu, haina shida, itangulia mimi nakuja.
Basi sawa, haina shida, ila nimesahau, utaenda kuambia na wale kwamba shekhe anasema anaomba tuweze kuelekea msikitini. Tunapaswa kufanya sana ibada kwa sababu dunia imeenda mwisho, imeelekea mwisho. Mimi ni kijana mwenye umri wa miaka 21, ila watu wengi wanajua nina miaka 26. Dunia imeisha. Basi insha Allah.
Je, tukitoka hapa huyu baba huyu kiumbe huyu atojua?
Hawezi kujua kwa sababu kuna mipaka mingi, kwa sababu sitaambia sisi tulikuwa tunalinda mpaka mwingine huko.
Mpaka mwingine?
Eh.
Unajua baba, mimi paka hapa bado sijajua jua kama jina. Hataambia tuko mpaka wa jina gani?
Tutajua hapo hapo. Lakini mipaka kikubwa iko mingi. Umeelewa mzee wangu?
Ah, nimeelewa.
Twende ukaone watu wanapopanda juu ya meza wakilewa. Wale wanaochezaga hivi wale.
Kama wanalembua hivi.
Eh, wapo huko mwanangu.
Ah, wewe umenuia.
Ah, leo nimenuia kweli.
Yaani wewe baba umenuia kutupoteza, yaani mpaka tutoe nje ya mchezo. Nje ya reli wenyewe wanasema tukae mbali na mafanikio. Sawa, lakini sawa tu twende baba.
Sawa, ila maelewano nchi kavu, baharini kuvua.
Samaki tu.
Maelewano baharini Tunaondoka.
nchi kavu, kuvua. Tunaondokeje?
Basi. Mbona una mawenge? Naona kama singenge zinapigwa za makonde akia Mungu mdada wako wengi. Wako watupu waja wakaone. Jamani watoto wadogo kibao wamevaa nguo tupu. Wewe acha wewe. Kumbe jani. Bange jao. Bange.
Kuna watu wanauza watu kuna watu wameusahau tu, wamesahau kama duniani tumekuja kutembea, wamesahau kama hii dunia tunapita tu. Sasa kwa nini unamsema mwenzako mambo mabaya mabaya kwa nini? Sasa kwa nini umwamini Mungu naamini ushirikina kwa nini? Kwa nini unamtoa mwenzako utapata nini? Mwamini Mungu wewe, mwamini Mungu wewe. Mungu ndio kila kitu anaweza. Mwamini wewe, mwamini, mwamini wewe. Musa maiti, Musa maiti. Oh, Musa. Musa maiti, Musa maiti. Oh, Musa. Musa maiti, Musa maiti. Musa. Musa maiti. Aye yo yo yo. Kila jua likizama, afadhali ya jana, kuna matukio mengi ya kinyama. Ama hizi ndo zile zama za mwisho, naona tunajisahau kuwa si mwisho wetu kifo. Tunakufa mara moja, tunakwenda mara moja, sote ni njia moja, watoto wa baba mmoja. Ya nini